Asanteni ndugu zangu katika imani na wale ambaye ni ndugu zangu kibinadamu, haswa Waislamu ambao tunawapenda, tunawahubiria njia ya kweli ili muweze kuepukana na moto wa jehanamu na kuweza kuupata ufalme wa Mungu. Nataka niweze kuchukua nafasi hii kuweza kuwasalimia nyote kwa pamoja. Amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi nyote. Tuko hapa katika BND TV studio ambaye imefunguliwa kwa sababu maalum ya kuweza kuweka maneno wazi tena bila kuficha jambo ambalo liko wazi ndani ya vitabu. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha nyote tuweze kuangalia somo hili ambalo linasema Mtume Muhammad amewakejeli sana wafuasi wake. Na kabla sijaweza kuingia katika somo hilo, nataka niweze kuwajulisha jambo moja, ya kwamba hautaweza kujua jambo ni la kweli kama hautaweza kulichunguza kwenye maandiko ama kwenye vitabu, wala hautaweza kujua jambo ni la uongo kama hautaweza kutafuta ushahidi wa maneno. Basi ninataka niweze kuchukua nafasi hii kuwajulisha ya kwamba tunatumia vitabu ambavyo vimeweza kuandikwa, vitabu ambavyo vimeweza kuandikwa na maulama wa Kiislamu, mashehe wa Kiislamu ambao wanaaminika katika dini ya Kiislamu. Na dini ya Kiislamu ni dini ambayo imebeba watu takribani bilioni 2 ambao pengine wengine wamezaliwa ndani yake, hawajaweza kusoma vitabu ambavyo msingi wa Uislamu umejengwa juu yake. Kwa hivyo ninataka niweze kusema ya kwamba bila kuwalinganishia, bila kuwajulisha, ina maana ya kwamba watapotea na huku hawatajua ya kwamba walikuwa katika njia ya upotofu, maana hawakuweza kupata mtu wa kuweza kuwajulisha. Tumechukua muda mwingi sana na miaka mingi sana katika mijadala ambayo tumekuwa tukifanya na Waislamu. Lengo letu na madhumuni ya kujadiliana na Waislamu ni kutafuta namna ambayo tunaweza tukawafikishia Uislamu ukweli ambao tuko nao, ambao tumekabidhiwa na Mungu muweza yote, Mungu Mwenyezi. Na nataka niweze kusema ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume Mwarabu, na kitu ya kwanza ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na si ati ya kwamba Wakristo wanasema hivyo, bali Mtume Muhammad mwenyewe pamoja na Qur'ani yake amekiri kwa mdomo ya kwamba yeye ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Kuna jina la Kiarabu ambaye anaitwa Nabii aliye Umi. Ningetaka niweze kusoma Qur'ani kadhaa wa kadhaa, na nitakapokuwa ninasoma Qur'ani kadhaa wa kadhaa, maana Qur'ani ziko tafsiri mbalimbali, na nitaweza kutumia Qur'ani iko hapa, inaitwa Qur'ani iliyotafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anayeitwa Farsi. Anasema hivi katika Qur'ani 7 mstari wa 157, ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Kwa hivyo hapa tunaelezewa ndani ya Qur'ani ya kwamba kuna wale wanaomfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Muhammad ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na nimesoma ndani ya Qur'ani, na atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Mafundisho ya ajabu ya Uislamu ni mafundisho ambayo nimegundua ni ya kuwakejeli wafuasi wa imani hiyo ya Kiislamu. Kwa hivyo Muhammad Katika hali yake ya kuandika hadithi zake, ya kuandika Qur'ani yake, maana nyumani hapo nyuma kidogo niliweza kuambia kwamba Qur'ani ni maneno ya Muhammad tu, hakuna mtu mwingine anafaa kuhusishwa ndani, ati sijui Jibrili, ati sijui Mungu. Mungu na Jibrili hawana habari. Haya ni maneno ya Muhammad tu, lakini akadai ya kwamba ni maneno ya Jibrili aliyopewa na Mungu. Sasa yule mtu anaweza kuwa aliingilia kati katika masuala haya ya Qur'ani, labda adui wa Jibrili ambaye siku ya leo tunaweza kumuita shetani ama shetani. Shetani ama shetani anawezekana ama kuna uwezekano mkubwa alimsaidia Muhammad katika hali ya kuandika Qur'ani, kwa sababu kitu ya kwanza Muhammad anasema hajui kusoma wala kuandika, lazima angekuwa na mwenye kumwandikia. Na tulipokuwa tunaangalia wenye kumwandikia Muhammad vitabu zake, tuliona wengine walikuwa walevi na wengine walikuwa na shetani, kama vile Qur'ani iko hapa inavyosema. Hii ni Qur'ani inaitwa Tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 49. Hapa kuna mtu mmoja alikuwa mfuasi wa Muhammad, ama tunaweza kusema mwanafunzi wa Muhammad, ambaye Waislamu wanamuita swahaba ama anajulikana kama swahaba wa Mtume Muhammad, anaitwa Abubakar. Huyu Abubakar anasema hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia muniepuke. Kwa hivyo huyu swahaba wa Mtume Muhammad anaitwa Abubakar, kwa mujibu wa Qur'ani hii ambaye ni tafsiri ya Mayunga, anasema yeye Abubakar anaye shetani. Na tunaposoma tunapata ya kwamba Abubakar alikuwa mmoja katika wale vijana walioandika Qur'ani. Kwa hivyo hii Qur'ani ni kitabu ambacho nataka niweze kuwajulisha leo, ni maneno ya Muhammad ambayo yeye mwenyewe ameyatoa mahali pengine, lakini si kwa Mungu. Sasa katika hali hii tunaweza tukasoma tukapata ya kwamba anasema hivi, baada ya kujua ya kwamba kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo hataweza kuyamalizia kwenye kitabu hiki na anataka yaandikwe kwenye vitabu zingine, alisema hivi, ambapo ningetaka mwalimu Deda aweze kusikiliza hii. Na kitarafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Katika fafanuzi ya hiyo aya katika Qur'ani tafsiri ya Farsi anasema hayo tunaambiwa kila siku, lakini kusikia hakuna. Kuwa ikitokea hitilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazamwe Mwenyezi Mungu amesema nini au mtume amesema nini, lifuatwe hilo la Mungu kama liko, au la mtume ikiwa hapana la Mungu. Ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu, litazamwe lipi lililoelekea zaidi. Yakiwa yote sawasawa, basi wanaotaka wafuate hili na wanaotaka wafuate lile, bila kuhitilafiana na mifudo wala mashindano. Kwa hivyo kuna ishara, kuna vitabu zingine ambavyo ziko ndani ya Uislamu zinakubalika kwa ajili ya kusomwa na Waislamu. Kwa hivyo kuna hadithi zilizo sahihi na kuna vitabu zingine zimeandikwa na mashehe, zimeandikwa na maulamaa wa Kiislamu. Lakini hatari kubwa ambaye tuko nayo ni kwa sababu, hebu sikiliza hii Qur'ani inasema katika Qur'ani 22 mstari wake ni wa 72, inasema ya kwamba wamo katika hatari kubwa Waislamu. Kwa nini wamo katika hatari kubwa sana Waislamu? Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, basi waacheni hayo mlio nayo, mliokuta nayo wazee wenu na masharifu wenu na mashehe wenu na mahalifa wenu. Kwa hivyo Waislamu wakati mwingine wamekataa kujichunguzia ukweli, wakawa wenye kukurupuka maneno wasiokuwa na ushahidi wake. Maana Waislamu kwa kuongea maneno yasiyoandikwa, basi hiyo wako na digrii. Hata ukisema ubishane na wao kwa maneno yasiyoandikwa, basi watakushinda, maana wana maneno mengi. Lakini tutakapokuwa tunaangalia vitabu vya Kiislamu ambavyo tumejaliwa kuwa navyo, zinaweka wazi ya kwamba Muhammad kazi yake kubwa ni kuwakejeli wafuasi wake. Kwa mfano, Muhammad anaposema ya kwamba yeye si kiroja mpya katika mitume, yeye anapiga chenga wafuasi wake wasije wakamuelewa. Leo wafuasi wa Muhammad wanamtetea Muhammad kwa vitu ambavyo haviwezi vikatetekea ama ukaweza kutetea hoja zake Muhammad. Kwa mfano, hebu sikia 46 mstari wa 9 Qur'ani inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni muonyaji tu. Unaona, Muhammad alijitetea akasema mimi ni muonyaji tu, lakini amesema si mimi sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa nyinyi. Hawa wafuasi wa Muhammad, tukiangalia andiko kama hili, Muhammad amewapiga chenga ya kwamba yeye hajui watafanywa nini na yeye atafanywa nini, na tena anasema ni muonyaji. Sasa atakuwa muonyaji ambaye hajui hatima yake? Basi hili ni jambo ambalo ni la kutangaza sana wapendwa, ambalo linahitajika wafuasi wa Muhammad waweze kujua. Sasa Muhammad wakati alipokuwa anaongea, wakati Muhammad alipokuwa na maisha yake ya kila siku, tunapata ya kwamba maisha yake ya Muhammad yamekuwa maisha ya kuwakejeli wafuasi wake. Kwa mfano, tunapokuja katika hali ya wanawake, wanawake wa Kiislamu Muhammad amewakejeli sana, amewakejeli sana. Na mimi ndio nashangaa kwa nini wanawake wakae kwa Muhammad wakati Muhammad hana haja na wanawake katika dini yake. Na ndivyo Muhammad anaposema wakati alipoonyeshwa wahai ambaye Waislamu wanadai ya kwamba ni ufunuo, anasema alionyeshwa wanawake wakiwa wengi sana jahannam. Na ndio naona Muhammad katika hali ya wanawake hapendi wanawake. Muhammad hapendi wanawake, lakini anapenda wake tu wa kuoa. Maana yeye anasema anaweza akaoa wote anataka katika Uislamu, lakini wanaume wa Kiislamu waoe wanne, lakini yeye anaweza oa wote, hata kama 100 anaweza oa. Lakini anapokuja kuingia katika dini, kuzungumzia masuala ya ufalme wa Mungu ama ibada ya Mungu, ndio naona amegawanya ya kwamba wanawake wakae peke yao, wanaume wakae peke yao. Kwa nini anagawa wanawake wakae peke yao? Naomba usikilize kitu ambacho kiko hapa. Nasema hivi katika Sahihi Bukhari, ninasoma kitabu kinaitwa Sahihi Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa ni wa 500. Nitasoma ukurasa wa 500, ukurasa wa 500, 503. Hadithi nitasoma hadithi ya 514 ambaye anasema Aisha. Huyu Aisha ameolewa na Muhammad akiwa na miaka 6. Muhammad alimuoa Aisha akiwa na miaka 6. Sasa huyu Aisha anasema alitajiwa kinachokata swala kuwa ni mbwa, punda na mwanamke kupita mbele. Akasema mmetufananisha na punda na umbwa, wallahi. Sasa tunaona ya kwamba hata huyu Aisha alistuka sana wakati alipopata ya kwamba Muhammad amewafananisha wanawake na punda na umbwa na nini nyingine. Akasema umetufananisha na punda na umbwa. Hey, yeye amestuka sana wakati ameona ya kwamba Muhammad alipokuwa anazungumzia kile ambacho kinaweza kikakata swala kikipita mbele ya Muislamu anayesali, umbwa ikipita mbele ya mwenye anaswali, hiyo sala imekatika. Punda ikipita, hiyo sala imekatika. Mwanamke akipita, hiyo sala imekatika. Kwa hivyo Muhammad amewakejeli wanawake kwa sababu amewafananisha na nini? Na umbwa. Sasa mimi nawauliza, wanawake walio ndani ya Uislamu wanafanya nini katika dini ya Kiislamu wakati wamefananishwa na punda, wakati wamefananishwa na umbwa? Na hii ni hadithi iliyo sahihi kabisa, si ati ya kwamba kuna kitu ambacho nimekiongeza, bali ni jambo lililo sahihi kabisa ndani ya kitabu cha Muhammad. Na wakati mwingine Wameandika wanachuoni na wakawa wanakuoti hadithi zingine kubwa. Kwa mfano, unajua Waislamu baada ya kulemewa na vitabu vyao imebidi waingie katika msitu wa kukataa vitabu vyenyewe, wakisema hizo vitabu ni vitabu za barabarani, hizo vitabu zimeandikwa na Wasabato, ambapo si kweli. Ni ya kwamba mtu anapata ya kwamba vitabu vimemlemea, hoja ya vitabu imemlemea. Sasa anaona ya kwamba afadhali akatae vitabu vyenyewe. Utakapokuwa unaenda mahali kunaitwa Isili, utapata ya kwamba kuna maduka ya Waislamu yenye imejaa vitabu. Utakapoenda Mombasa, utapata ya kwamba kuna vitabu ambavyo vinauzwa na Waislamu. Ukienda Tanzania, utapata kuna vitabu vinauzwa na Waislamu. Kwa hizo hizi vitabu zote ambazo tunasoma ni vitabu ambavyo vimenunuliwa kwa maduka ya Waislamu na zimethibitishwa na zimekubalika kuuzwa na dini ya Kiislamu. Kwa hivyo kama hasingekubalika kuuzwa na dini ya Kiislamu, basi hasingekuwa zinauzwa na Waislamu. Na ndio naona sasa Muhammad amewakejeli sana wafuasi wake na amewakejeli ndani ya vitabu vyake. Ninataka niweze kusoma Ukweli Mwaminifu, Ukweli Mwaminifu ukurasa wa 42. Hii ni kejeli kubwa. Hii ni kejeli kubwa ambapo mimi nikiwa Muislamu siwezi nikastahili kejeli kama hii. Itanibidi nitoke Uislamu, kwa sababu kama sitatoka Uislamu bado hii kejeli itakuwa tu inasomwa inasomwa inasomwa. Na ndio naona Waislamu wengi ambao hawataki kejeli hizi za Muhammad, wakati zinasomwa wanakuwa na hasira, karibu wawashambulie wale ambao wanawasomea, kwa sababu wanasema, kwa nini mnatutukana? Kwa nini wewe Dasha, wewe unajaa matusi matusi matusi, na haujamuita ubwa, haujamuita ng'ombe, haujamtukana, bali umesoma vitabu vyao. Hapa niko na kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu, ninasoma kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 42 hadithi ya 74 ambayo inasema hivi: anamuitia mmoja wenu shetani katika sala, basi anampuliza katika matako yake, basi yule mtu inamujia fikira ya kuwa ametokwa na upepo kafusa, naye hakutokwa ama haukumtoka. Basi ukiona namna hiyo usiondoke kwenye sala mpaka usikie sauti ya kutoka upepo au anuse harufu ya huo upepo uliyemtoka, ndio aondoke. Kwa kweli kabisa kabisa, mimi nawauliza wasikilizaji, mimi sijaongeza kitu, lakini wakati maneno haya yanapotoka kwenye mdomo yangu yanakaa kama matusi, lakini haya makejeli yote ya Muhammad si ati ya kwamba ni yangu mimi Dasha. Mimi nimesoma ili niweze kuwasaidia Waislamu wajue ya kwamba kwenye dini ya Uislamu ni mahali pa kukejeliwa. Kama wewe Muislamu hautaki maneno haya kuyasikiliza, itabidi ufunge vitu vyako uondoke kabisa katika Uislamu, maana hizi ni vitabu vya Kiislamu ambavyo vinasema maneno haya. Ndugu zangu, nataka niwaambie, nikianzia na wanawake ambao tumepata ya kwamba wamefananishwa na umbwa, wamefananishwa na punda, ati ya kwamba Muislamu akisali, wakipita tu mbele ya Muislamu anayesali, basi hiyo sala inaharibika. Hiyo ni kejeli. Na mimi nawauliza wanawake wa Kiislamu waweze kutoka katika Uislamu, maana hii ni kejeli. Na Muislamu yoyote anayekaa katika Uislamu awe tayari kusomewa maneno haya yaliyotoka katika kinywa cha mtume wao. Na ndio nikasema anakejeli wafuasi wake. Hebu tuweze kusoma kitabu kinaitwa Bulughul Maram, ambaye mambo mengine hapa katika kitabu cha Bulughul Maram inasema hivi. Nataka nirudie maneno yale ambayo nimeyapata hapa. Unajua kuna Muislamu anaweza kataa hii Bulughul Maram, lakini hawezi akakataa Sahihi Bukhari. Sasa maneno niliyotoa kwenye Sahihi Bukhari ninayapata ndani ya kitabu hiki ambayo inasema hivi: swala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi inapokuwa mbele yake hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene, mwanamke, punda na ubwa mweusi. Unaona?
Maneno yale yale tumeyatoa kwenye hadithi iliyo sahihi yenye Waislamu wanasema wanaikubali, tunayapata ndani ya kitabu hiki bado cha Waislamu, ya kwamba wanawake wamefananishwa na umbwa, wamefananishwa na punda. Hii ni kejeli ya Muhammad, na ndiyo mada yetu ya leo ikasema Muhammad kuwakejeli wafuasi wake. Na ni kweli Muhammad na wakejeli, na Waislamu hawataki mtu atakayesoma hizi kejeli, hawapendi. Utakaposoma kejeli hizi wanaanza kusema unaona Dasha sasa ni kama anakunywa damu za watu, kwa sababu wanajua hii maneno utakapoyasema basi wanakufanya kuwa wewe kuwa adui. Lakini nitasoma kila siku, kila siku, kila siku, sitakosa kusoma, maana nilinunua vitabu hivi niweze kuvisoma. Alafu kitu kingine ambaye iko hapa nataka uisikie, ate mmoja wenu anaposujudu asipige magoti kama ipigavyo ngamia. Unaona, Muhammad anasema Waislamu wasujudu wasipige magoti kama vile ngamia inapiga. Na ukiangalia Waislamu leo kusujudu kwao wanapiga magoti. Sasa Muhammad anasema wanapiga kama ngamia. Hiyo sio kejeli? Ama ni Muislamu gani? Hebu sikiliza, ninaomba usikie Muhammad vile alivyowataka Waislamu na hawajui. Sumun bukmun umuyun, hawajui kabisa kabisa, maskini wa Mungu. Wanasema hivi, Muhammad anasema mmoja wenu anaposujudu asipige magoti kama apigavyo ngamia, bali aiweke mikono yake ardhini kabla ya magoti yake. Waislamu ambaye tuko nao duniani wanaposujudu wanaanzia magoti, sio mikono. Naye Muhammad anasema Waislamu ambaye wanasujudu huku wanaanzia magoti badala ya mikono, wanasujudu kama ngamia. Waislamu, hii ni kitu ambayo mnahitajika mjue. Huyu sio mtume wa kufuata. Huyu ni mtume ambaye anawakejeli. Huyu ni mtume ambaye si mtume wa Mungu. Unahitajika kuepukana na yeye, maana vitabu vyake kila visomwapo vinatoa maneno ambaye hata masikio yenyewe yanawasha. Hata masikio yenyewe yanawasha. Hebu tuweze kusoma hadithi fulani iko hapa ambayo inasema, mmoja wenu anapoamka katika usingizi, basi aisafishe pua yake mara tatu. Kwa hakika shetani analala katika tundu za pua yake. Muislamu gani ambaye leo anakubali katika mapua yake kunalala shetani? Tumuone leo. Ukiuliza Waislamu, shetani analala kwa pua yenu? Hapana. Lakini Muhammad anasema analala. Kwa hivyo anawakejeli. Anawakejeli. Sasa mimi ndio nikaona ni vizuri niweze kuwaelezea Waislamu leo ya kwamba Waislamu, Muhammad anawakejeli, na vile anavyowakejeli mnahitajika muachane na yeye, muje kwa Yesu anayeokoa, Yesu ambaye amejaa upendo, Yesu ambaye amejaa huruma. Lakini huyu Muhammad amejaa kejeli tu. Muhammad amejaa kejeli tu na kuwakejeli wafuasi wake. Sasa wakati mtu anasema katika mapua yako shetani analala, huyo mtu si amekukejeli? Mimi siwezi nikakubali leo Waislamu katika mapua yao ati shetani analala. Mimi naona kejeli tu kwa Muhammad ambaye anawawekelea maneno kama hayo. Sasa mimi nawauliza Waislamu, ndugu zangu, tunawapenda sana, tunawajali sana. Wachaneni na huyu mtume ambaye aliwakejelini katika vitabu vyake. Wamama wa Kiislamu wamekejeliwa, wanaume wamekejeliwa. Sasa kwa nini tumfuate Muhammad wakati anatukejeli kiasi hiki? Muhammad hakumalizia hapo. Muhammad hakumalizia hapo. Akasema katika pepo ya Waislamu, hii ni kejeli kubwa sana hii. Hii nataka niisome. Sitakosa kuisoma hii. Anasema hivi, ate katika pepo ambayo Waislamu wameahidiwa kwenda, mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji. Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mume atamuingilia mke wake kama alivyokuwa akimuingilia huku duniani. Lakini peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80, 80 years ya huko ahera bila kufika kileleni. Ifahamike siku moja ya ahera ni sawa na miaka 1000 ya huku duniani kwa hesabu ya huku duniani. Hiyo Ni miaka milioni 28 na 800,000. Miaka milioni 28. Wakati wote huo wanasikia ladha nzuri mno na raha kubwa ajabu. Hizo ndizo neema za peponi. Basi hakika tufuate radhi za Allah na kila mara tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wema. Amin. Kwa hivyo hapa Waislamu wanaambiwa ati ya kwamba wakati watakapoenda katika pepo ya Allah ama pepo ambaye Muhammad anasema wataingia, ati kutakuwa na wanawake watakuwa wanawaigilia kama vile walikuwa wanaigilia wanawake hapa duniani, lakini huko ahera watakuwa wanaigilia kwa miaka 80. Ndio uweze kumalizana na mwanamke mmoja unatumia miaka 80. Miaka 80 wanasema siku moja miaka 1000. Kwa hivyo miaka 80 ikitaimsiwa na miaka 1000 anapata miaka milioni 28 na 800,000. Muislamu hajamalizana na mwanamke mmoja. Hii si kejeli hii. Hii si kejeli. Alafu nakuja kusema wala usiseme hiyo. Kama hutaki niseme hii, toka Uislamu mara moja, toka Uislamu. Unafanya nini Uislamu wakati kuna kejeli za burizi? Saburi hizi mimi leo nikapata Ukristo, kuna vitu kama hizi, kafadhali nikawa kafiri tu wa kawaida. Lakini mimi siwezi kama nikakuwa Muislamu abadan, maana sitaweza kustahimili kejeli kama hizi. Hata akili za mwanadamu tu haziwezi zikakubali kejeli za namna hii. Na si ati ya kwamba nimesema, mimi nimesoma, na ndio unaona hata saa hii wewe unayenisikiliza unasikia kana kwamba nimetukana, na sijatukana. Nimesoma vitabu vya Waislamu na ninunua ili nivisome, na nimevisoma, na ndio nikasoma mahali nilisoma ya kwamba hizi vitabu za Waislamu zimejaa kejeli, zimejaa kejeli. Muhammad kuwakejeli wafuasi wake, na sio kejeli tu, mpaka vitu vingine ambavyo vinakaa kama matusi. Na ndio mimi wakati mwingine unasikia Waislamu wanasema, wewe Dasha unatutukana sana, wewe Dasha huwezi ukajadili bila matusi, na haujawatukana ubwa ama ng'ombe, umesoma vitabu zao. Na nikaona leo niweke wazi hadharani ya kwamba sio matukano, bali mambo yako hivyo hivyo. Alafu Muhammad akasema Waislamu ni madugu za majini. Hiyo si kejeli. Mtu anaweza kwaje kukwambia ati wewe ni ndugu ya mashetani na ukubalie? Haiwezekani. Mimi nikiwa leo Muislamu, mimi natoka Uislamu baada ya kejeli hizi za Muhammad. Hiyo ndiyo jambo ambao nilisikia leo nahitaji niliseme, na nimeweza kulisema, limeniondoka, na ninajua ya kwamba litaweza kuwasaidia Waislamu wengi watakaofunguliwa macho yao, wajue ya kwamba katika dini ya Uislamu kumejaa kejeli. Wanawake wa Kiislamu wamekejeliwa, wanaume wa Kiislamu wamekejeliwa. Mtu anaambiwaje ya kwamba akisali shetani anapuliza yeye, ati asitoke msikitini mpaka asikie harufu? Siwezi mimi kuwa Muislamu. Siwezi. Mimi nasema hata huyo Jibrili akija kuniambia nikuwe Muislamu, mimi namponda baba kabisa. Siwezi. Siwezi. Kuna mtu anajiita Benson Mugambi. Benson Mugambi, kitabu hiki kinaitwa Raha za Peponi. Hiki kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Ukikitaka kinapatikana kule kwa msikiti mmoja huko Tanzania, unaitwa msikiti wa Kariakoo. Ule msikiti wa Kariakoo, hiki kitabu kinapatikana pale kwa msikiti wa Waislamu. Hapo ndani ndio utapata kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Makufuru makubwa. Hii ni dini ambayo watu wakikubali kusoma vitabu vyenyewe tu, hata wasisome Biblia, hakuna mtu atabaki msikitini, hakuna hata mmoja. Maana ni makejeli, makejeli. Wewe unasikia mtu anasema hata ule mwingine hako na shetani. Ati Abubakar anasema hakika mimi ninaye shetani. Si kejeli hii. Ati Abubakar yako na anaye shetani. Unaona eh? Sasa ninataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, Uislamu ni dini ambayo inahitajika watu watoke kabla ya mwisho wa dunia kufika, maana utaangamia pamoja na ulimwengu huu. Nataka niseme ya kwamba Mungu awabariki. Kufika hapo mimi nitakuwa nimemalizia kile ambayo nilikuwa niseme, ingawa kuna mengi katika vitabu hizi, lakini chache ambayo nimeyatoa yanatosha kwa leo. Yanatosha kwa leo.
Kuna mwalimu anaitwa Salim Deda. Salim Deda leo kuanzia saa 2 tutakuwa na mada na yeye, Yesu ni mwana wa Mungu. Leo tutakuwa na mada yeye, mumemsikia mitandao ya kijamii, na leo tutakuwa na yeye live hapa kwa studio. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana. Nimemtafuta ili mdomo wake ufungwe, watu wakijua, maana watu watakaosikiliza ni watu walio na akili zao timamu. Naomba muweze kusikiliza mjadala utakao kuwa unaendelea unaohusiana na wana wa Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio itakuwa mada yetu kuanzia saa 2. Mungu aweze kuwabariki na asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani.